Mtazamaji, hapa nilipo nipo juu ya floor ya kwanza ya mradi wa Samia Housing Scheme hapa Tanganyika Packers. Jumla ya block 10 na magorofa 10 yanakwenda kusimikwa mahala hapa. Mradi huu tokea umeanza mwishoni mwa Oktoba 2022 haujawahi kusimama kama vile uzushi na uvumi unaovumishwa na watu wenye nia ovu. Ninazungumza na wewe tarehe 9 mwezi wa 5 2022, zege linakwenda kumwagwa katika floor ya kwanza. Tarehe 10 mwezi wa 5 23 zinakwenda kusimikwa nguzo kuelekea floor ya pili. Huu ni mradi wa jumla ya nyumba 5,000 wa Samia Housing Scheme, asilimia 50 zikijengwa jijini Dar es Salaam, ikiwemo hapa Tanganyika Packers ambapo tayari ushaanza kutekelezwa. Asilimia 30 zinakwenda kujengwa kote nchini Tanzania bara na asilimia 20 zinakwenda kujengwa makao makuu ya nchi jijini Dodoma. Kazi inaendelea usiku na mchana. Asilimia 80 ya nyumba katika mradi huu tayari zimekwisha nunuliwa. Usikatishwe tamaa na maneno ya watu wenye nia ovu ya uzushi kwamba eti mradi huu umesimama.
Matarajio yetu sisi na ndio commitment tunayo kutoka kwa makandarasi wetu wa ndani, kila floor moja tutakuwa tunajenga kwa siku 15, yani ile slabu. Na wakati huo tunamwaga slabu chini, tutakuwa tunaanza kufanya finishing ili tuweze kumaliza ifikapo mwishoni mwa mwaka huu huu mradi ambao ni nyumba 500 na takriban 60 ziweze kukamilika. Lakini kwa taarifa tu ya awali, na ni vizuri Watanzania wakaanza kuchangamkia hizi fursa, tayari huu mradi ambao mnauona tumeshauuza kwa asilimia 80. Maana yake kuna kiu kikubwa sana cha makazi kwa Dar es Salaam, lakini vile vile na maeneo mengine ya Tanzania. Kwa hiyo niwahakikishie tu wanunuzi ambao tayari tumeshapata kwa asilimia 80 kuwa mradi tutahakikisha tunaumaliza kwa wakati, lakini vile vile kwa viwango ambavyo tumekubaliana.
Kazi iendelee, kazi iendelee, kazi iendelee, kazi iendelee, kazi iendelee, kazi iendelee, kazi iendelee. Mama.